Gilgil Hill Principal hawezi rest in, hawezi tulia. Kwa sababu gani? Saizi Baby Faiz amezikwa. Baby Faiz amezikwa because is a Islamic, na kulingana na Waislamu huwa mtu akai sana. So Baby Faiz imebidi wamzike hata kama justice yake haijapatikana. Huyu principal wa hii shule ametoroka, haonekani saizi. Huyu madam anasema statement ingine, huyu jamaa wa gate anasema statement ingine, ule caretaker wa pale kwa fishboard anatoa statement ingine. So hawa watu ndo DCI inafaa iwatafute, iwakusanye, iwaweke pamoja, watoe the statement enye nini enye ina make sense, because the family inataka tu kujua ukweli, huyu mtoto nini iliendelea, kwa sababu huyu mtoto ni kunyongwa, alinyongwa ndo akatupwa kwa maji. Ndo akatupwa kwa maji. Kuna mtu alimmaliza. Sababu how comes, tell me why, mzazi alipigiwa simu akaambiwa mtoto wako ako na fever. Ati ako na fever, ana feel dizziness, tumempeleka wapi? Hospitali. Kidogo kidogo wanakuja wanapeana tena the information tena ati mtoto alikuwa amekaa ati tulimpata kwa swimming pool amekaa huko baada ya kupotea in 2 hours. Unaona? Ati mtoto ali lost kwa class in 2 good hours. Alafu baada ya 2 hours wakampata kwa nini? Kwa swimming pool, kwa nini? Kwa fish pond huko hivyo amelala hivi chali kwa hiyo maji. Ati amelala hivi chali kwa hiyo maji, wakamtoa wakamfanyia first aid. Na hii kumtoa kwanza ndio inaleta a dramatic na inaleta nini, mtu aelewi. Kwa sababu gani? Head teacher mwenyewe anasema yeye ndo alimtoa akamfanyia first aid baada ya kupotea 2 hours. Usitafute, usipotee point 2 hours, sawa? 2 hours. Tell me why, mtu mgani hata diver, the trained diver, diver mwenye ana train anakula mazoezi kila siku, the higher diver, hata wale wa nini, hata wale manavy police, wale manavy wale wanaua wanafanya kazi ya maji baharini, wanajeshi wa baharini, haezi survive in water for 2 hours without oxygen. Kwani huyu Baby Faiz alikuwa nani? Baby Faiz alikuwa nani? Kwa sababu walimu wanasema alipotea 2 hours, after 2 hours ndo wamempata kwa maji, amekaa pale 2 hours kwa maji, wakamtoa wakamfanyia first aid. Head teacher anasema alifanya first aid. Haya, class teacher anasema ni yeye alimpata akamtoa akamfanya first aid. Jamaa wa gate anasema ni yeye alimtoa akamtoa, alimpata akamtoa akamfanyia first aid. Kuna huyu jamaa mwenye sijui sasa anaitwanga fie kama ama caretaker, huyo na yeye naye ndo alimpata akamtoa akamfanyia first aid. So these all five people wanatoa a statement ni hao walimtoa. Kwani huyu mtoto alitolewa na nani? Na mwenye alimpeleka ako wapi? Aseme ni mimi nilimpeleka, because kama ni nyinyi mlimtoa basi kuna mmoja wenu mwenye alimpeleka. Huyo mtoto Faiz ni kuuawa, ameuawa pale, ametolewa kafara. Wache kuchezea wazazi akili. Wache kuchezea wazazi akili, kwanza kuwapeleka hivi. Alafu another point yenye inaleta mkanganyiko. Tell me why, kwa nini wakuruhusu wazazi wa Baby Faiz wenyewe waende wafanye postmortem? Because wali request shule wakasema sisi wenyewe tutatafuta pathologist wetu akuja afanye nini, afanye postmortem ya huyu mtoto tupate result. Shule yenyewe ikakimbia kimbia ikaonga sijui ilionga ma DCI ikawapea hongo. DCI ikasema nini hawa, imepitisha kwamba shule kuna nini wanatoa, daktari wanatoa ndo wanafanya nini, ndo wanafanya hiyo postmortem, na postmortem result ikatoka ikiwa imesimamiwa na watu tofauti. Ikiwa imesimamiwa na watu tofauti. Postmortem mwenye ilisomwa mbele ya DCI na hao maafisa wakasema aje, he, huyu mtoto Baby Faiz alinyongwa, alikufa kutokana na kukosa oxygen. Mbona kama alikufa kutokana na kukosa oxygen, mbona mlimpeleka basi, mlisema mmempeleka hospitali kufanyiwa first aid? Hiyo first aid alienda kufanyiwa ya nini kama hakuwa na oxygen? Alienda kufanyiwa nini kama hakuwa na oxygen? Alafu another point ni sasa huyu mtoto ati alikufa kutokana na kukosa oxygen. Unajua kukosa oxygen kuna vitu nyingi inaweza fanya mtu akose oxygen, kwa sababu kukosa oxygen tunakubali, yes, kwa maji unaweza kufa because of kukosa oxygen, but kwa nini hiyo postmortem hii kuonyesha huyu mtoto alikuwa amedrown into water, amekunywa maji, maji ikamnyonga, maji ikaingia kwa mapafu ndo akakosa nini? Akakosa hiyo oxygen. Kwa nini mtu ametoka amekufa na maji anatoka anakuwa na pofu, anatoa pofu kwa mdomo?
Huyu mtoto ni kunyongwa, wamenyonga. Huyu mtoto ni kuua, wameua, wamemtumia jini ikamumaliza. Hii ni kafara. Na unasikia wenyeji wenyewe pale wanasema aje, wa pale Gilgil High School nini, wa Gilgil wanasema that is not the only case imehappen pale hivyo kwa hiyo shule. Ije kwa kesi ya kwanza, watoto pale huwa wanakufa, mambo inasaulika. Watoto huwa wanakufa pale hivyo, unasikia oh, sijui nini kulienda nini, akatoka shule akagonjeka akakufa kidogo kidogo. Yani the emergency death ya watoto wanaendanga hiyo shule ni too much. Too much. So hebu mniambie, kama huyu mtoto si kafara alitolewa, ni nini ingine ili happen kwake? Ni nini ingine ilifanyika? Kwa sababu wazazi wa Baby Face wanauliza swali moja tu kwa shule. Huyu mtoto ni nini ilimuua? Huyu mtoto ni nini ilimuua? Kwa sababu tell me why huyu mtoto amepotea 2 hours. In that 2 hours yenye mnasema ati alikuwa amepotea, what action did you take as a school kutafuta huyu mtoto kwa hiyo shule? Mlitake action gani? Huyo mtoto kama pale soja mwenyewe anasema inafunguanga 24/7, inakuanga iko closed, hakuna mtu yote anaruhusiwanga kuingia pale. Even yeye ako na ufunguo peke yake ya kuingia into that nini, kwa that surrounded. Mbona huyu akaingia na alipitia wapi? Mtoto wa miaka 3, mtoto ameanza juzi ndo ameingia kwa hiyo shule, ajui kona zote, hata in fact maybe ajui malizo samaki zinakuanga. Alipitia wapi? Unataka kusema alipitia kwa fence akaingia akaenda akajiangusha kwa bahari, kwa maji? Hai, that add up kabisa, I add up kwa sababu hii kitu tena imehappen the same day enye huyu mtoto alifaa kufanya nini, walikuwa wamekaa wanajitayarisha wafunge shule. Shule ilikuwa inafungwa hiyo siku, alafu the same day ndio hii vitu ina happen. Baada ya wazazi kukuja, postmortem inatoka, wanataka kupata hiyo kuelezewa hiyo kufafanua hiyo nini hiyo result, na waambiwa na shule ni nini ili happen real. Huyo principal nao walimu wahusika wenyewe wakatoka mbio, wakatoroka, wakadisappear. Mpaka saa hizi wajulikani wako wapi, simu zao wamezima, wame switch off kila kitu, wajulikani wako wapi, wajibu hii maswali. Hey, kwa nini lakini? Na unajua shule ndio the only place watu wanapelekanga watoto at least wakuwe safe. Unaona? Justice for baby nani? For baby Face, kwa sababu that is, hiyo ni uchungu sana, uchungu kwa wazazi, kwa sababu mtu amegharamika, anatoa mtoto, analipa pesa zao, apeleke mtoto pale kwa academy ndo at least apate masomo bana, lakini badala yake anarudishiwa mtoto maiti. Hiyo ni uchungu sana baza, ni uchungu sana, na maybe haki itapatikana, wale wanaitwanga nini, ma private lawyers, ma private nini, ma investigator wataingilia, wapate wa investigate hii issue na ikuwe ni aje mtoto apate haki yake. In the meantime guys, thank you so much manze for watching and supporting BIGY TV. Until the next time, see you.